Ngoja kwanza. Nani amekuja hapa? Ni watu ngapi? Sawa, mnihesabie ni watu ngapi wako hapo. Haya.
Unataka kuongea? Huyu anataka kuongea.
Hiyo sasa ndio siasa mimi. Peter Kamau.
Utajua vile tutawafanya.
Haya, Peter Kamau, mtoto ya single mother.
Peter Kamau, endelea. Oh, mtoto wa single mother.
Yes, mtoto wa single mother. Mimi sina baba.
Mimi niko na baba.
Mimi sina baba na sijui ni nani na hata sitamani kujua. Jambo la kwanza, nikiwa hapa Bunge la Mwananchi, mimi ndio deputy president Bunge la Mwananchi. Na nimefurahi sana kufika kwa hii bunge kwa sababu ni vizuri sana kujua yale mambo hapo yanaendelea. Sisi vijana ambao tuko hapa tuliambiwa kwamba ati tutaletewa nyota. I'm very sure hakuna kati ya hao vijana wote wako hapa hakuna mtu amepata pesa ya nyota. Hakuna mtu amepata pesa ya nyota. Saa hii tumeona sasa Rais William Ruto amekimbia huko Garissa sijui wapi na matakataka zake za wheelbarrow akisemaga ati anaenda kupatia empowerment. Empowerment inapatia watu 20 kwa watu karibu milioni 5. Hiyo amesaidia ama ameua watu? Sisi tunataka kusema hivi, Rais William Ruto, hii Nakuru ni ya Riggy G, na Riggy G akifika hapa sisi hata hatutaki mambo ati na pesa mingi ati tunapewa. Sisi tunataka kusema hivi, tunataka Kenya iundwe mzuri, watoto wa watoto wetu waikuja wapate Kenya iko imara na watakaa mzuri. Sisi wacha tusafe yenye tunaweza tukua na William Ruto. Hata kama ataiba 2027, juu hiyo ndio plani yake ya kuiba. Saa hii tunataka kuwaambia hivi.
No. Tutawashinda tu asubuhi.
Nataka kuambia hivi, jamii ya Wajaruo baba aliuawa na William Ruto. Hiyo tunajua, hiyo ni ukweli. Haya, jamii ya Waluhya wamefukuza Sifuna kwa kiti yake SG. Jamii ya Kikuyu walifukuza Gachagua kuwa deputy president. Mnataka kuniambia William Ruto anaweza toa kura wapi kama si kuiba? Hakuna mahali William Ruto anaweza toa kura. Saa ile kura William Ruto amebakisha ni ya tu, ni yake ya Kericho na akina Cheruiyot wenye wanakuja kuleta ukabila hapa Nakuru. Tunataka kuambia hivi Rais William Ruto, sisi tuko imara, hata ukijaribu kufanya nini, sisi tuko hapa kujua kwamba tutaweka kura yetu siku yenye tutaweka kura yetu na tuilinde na mpaka siku ya kuhesabu tuhesabu kura zetu tukiwa hapo. Sisi hapa Nakuru ni one term. Na tunataka kuambia Gachagua hivi. Watu wote mnaona hapa wote ni one term. Hata hawa dakika ya 90 sasa dakika ya 90 hawa ni watu wa two term saa hii, lakini dakika ya kuweka kura atawekea Gachagua.
Sisi ni two term, si one term. Nyinyi ndio mtakuja two term.
Hiyo ni kitu tunajua, kwa sababu nyinyi hakuna kitu mmepewa na William Ruto, mnampigia debe kitu hakuna. Ni nini? Hakuna kitu imewasaidia.
Sisi hatutaki kitu.
Saa hii tumeona zile project zote ambazo Rais William Ruto aliabiliana hapa, hakuna kitu hata moja inaendelea.
Ruto anafanya kazi.
Hakuna, na mimi ni shahidi juu mimi nafanya kazi na mimi najua zile kazi mingi sana zenye zinaendelea hapa Nakuru. Kazi mingi sana mimi najua. Kama saa hii mimi mnaona hapa, mimi nafanya kazi hapa level 4 Njoro. Hiyo ni kazi ambayo Lee aliachia watu.
Ni ya two term.
Lee aliachia watu hiyo kazi na hakuna kitu Susa amekuja kufanya. Anakuja tu kurenovate nyumba ikiwa 97%. Huyo ni mtu aina gani? Kazi yenye Lee alifanya almost 1 year. Mtu anakuja kufanya kazi mwezi mmoja amesema ati ni amejenga. Amejenga nini? Susan, tunataka kukuambia wewe na timu yako za Mahurubaru. Hapa Nakuru hatutaki mahurubaru tena. Sisi hapa sasa tunataka sasa tusikize ground, tujue venye wananchi wa Kenya wanataka. Ya mwisho nikitaka kumalizia hivi, nataka kuambia vijana hivi na nataka kuwaomba vijana ambao mko hapa Nakuru, tafadhali chukueni kura. Mkishachukua kura hivi, mkifika pale kwa kuweka kura yenu, mpate mahali pamechorwa hurubaru, mfunge macho muweke tu kusikiza ground, kwa sababu obviously hata mkiweka hurubaru hamtasaidika. Saa hii kama William Ruto anatusumbua mwaka 5, hebu sasa tukipatia yeye mwaka ingine 5, si ametuua ya ukweli? Sisi tunataka kusema hivi, Rais William Ruto, Rais William Ruto haiwezi. Rais William Ruto tunataka usikize hii, na tafadhali kama kuna mtu anaweza patia William Ruto umaarufu, tunataka kusema Rais William Ruto, Kenya imetosha kuwa na kiongozi mwingine tofauti kuliko wewe, kwa sababu tumekuja kuona sisi tuliamka asubuhi tukatokea dhuraku dhuraku sisi kama Wakikuyu, na hakuna kitu imetusaidia. Ile ya maana sana imetusaidia ni kung'oa Gachagua kwa hiyo kiti, alafu naweka mtu mwingine ya Soprano hata ajielewi. Na huyo mtu ya Soprano mjue kitu ya kwanza ashaondolewa kwa hiyo kiti. Huyo ashatolewa. Soprano hatumtaki, ashatolewa kwa hiyo kiti tayari. Tuliona jana Oburu akisema hiyo kiti ni yao, na hiyo ni sawa. Unaweza patia aje Wajaruo wako na sijui kura milioni 2 kiti ya president, na sisi tuko na milioni 8 wa Kikuyu aje? Hakuna siku. Wajaruo wako na kura milioni 2 peke yake na Wakikuyu wako na milioni 8.
Hata wewe William Ruto, kwa watu advisors wako ni warevi. Hakuna kitu wanakuambia ukweli.
Kwa nini Matiang'i ako na 9 na anataka kuwa president?
Hakuna ile haya, ile hesabu tunataka kufanya saa hii, tunataka kufanya the fact, eh?
200.
Wale watu wanasema two term, tunataka kufanya facts.
Mimi naweza uliza swali.
Yes.
Haya, tunataka kufanya facts, watu ya two term, tulia utauliza.
Mimi naweza uliza swali.
Haya, William Ruto ako na kaunti kama nne. Sijui Kericho, Bomet na Uasin Gishu. Ni tatu ama nne. Watu ya mlima wameanza kutoka Nakuru, wameenda all the way mpaka Tharaka Nithi, almost 8 counties. Na hiyo kura yote ni ya Riggy G, na hao watu ndio walipitia huyu mtu. Sasa nataka niwaulize swali rahisi. Huyu mtu anaitwa Ruto, ako na kura ngapi? Ako na kaunti ngapi? Kaunti nne peke yake ndio nataka huyo mtu haki ya Mungu atakuja kutuiba. Na tunataka kumwambia hivi, hata tuiba tukua uhai.
Hatuibi.
Unless sisi wa Kenya wote tukufe ili huyu mtu atuibe. Sina mengi na Mungu awabariki.
Mimi tulia tu.
Uliza swali. Uliza swali, uliza. Haya, uliza swali.
Wacha huyu aongee.
Si kuongea, nimuulize swali.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nimuulize. Wacha nimuulize.
Uliza swali, uliza swali.
Ndio huyu aongee. Wacha kung'ang'ana.
Haya, uliza, uliza swali.
Uliza swali.
Ah, tulieni, tulieni, tulieni.
Haya. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Umesema William Ruto ako na kaunti ngapi?
Ine.
Nne, si ndio?
Yes.
Si umesema hivyo?
Yeah.
Mimi na unasema wanadanganya William Ruto atapita.
Yes.
Mimi nataka kuuliza swali. Fred Matiang'i anataka president pale juu. Ako na kaunti ngapi?
Akona mbili. Mbili peke yake.
So unamaanisha Fred Matiang'i hawezi kuwa president?
Nyamira na Kisii. Hawezi kuwa.
Hawezi kuwa, si ndio?
Nata.
Haya, sawa, umeongea vizuri. Hapa uko sawa.
Ehe.
Sasa wacha nikuambie.
Hiyo ni Kalonzo.
William Samoei
Tulia, tulia.
Iko na tatu.
Ruto vile tunaongea hivi ameweka Western Lock.
Nyanza Law.
Hakuna kitu kama na usikuja kudanganya Wakenya.
Ameweka Nyanza Lock. Wacha nimalize.
Hakuna wesa naje.
Hapana.
Asa kukuza Sifuna. We, nataka niambie, ngoja, ngoja nimalizie.
Wacha huyu aongee. Ndio.
We, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie. Haya, sawa. We nani?
Maliza huyu aongee.
Ngoja, ngoja nimalizie.
Kiti ya Secretary General, kiti ya Secretary General imebaki kwa Waluya.
Haya, huyu jamaa ni jamaa yangu sana. Na asante sana, ngoja, ngoja. Asante sana, asante sana.
Yes.
Sio kupigana.
Tulia, we tulia.
Wacha huyu aongee.
Asante sana. Huyu jamaa ni jamaa yangu sana. Na unaona mimi niko na handshake na yeye. Mimi ni one term, yeye ni two term. Na inafaa muelewe hivyo. Amesema ati Western ati ni ya William Ruto.
Yes, Western.
Uongo mtupu. Unaweza fukuza aje Sifuna useme ati ngoja, unaweza ongelea kitu hujui kwa nini?
Nyanza, wewe ni mtu wa mlima, mimi ni mtu wa Western. So umepiga siasa ya mlima, mimi naongea maneno ya Western.
Hapana, unaweza hakuna kitu kama hiyo. Ambia Wakenya ukweli, na nilikwambia usikize ground.
Mimi naongea maneno ya Western.
Ngojeni, ngojeni, huyu anataka kuongea.
Usikize ground. Unasikia? Sikiza wananchi venye wanasema, my friend.
Kamau, Kamau pea huyu.
Wananchi wanasema two term.
Usikize wananchi. Asante sana, asante sana.
Kamau pea huyu.